Na tushaandikiwa vipimo na tushalipa vipimo, tumeenda kule tumepima, lakini mpaka sasa hivi majibu hatujafanya nini?
Haya, nikitoka huko nitapitia.
Tumeingia kwa dokta, madaktari ndio ameenda kwa dokta, bado hatujahudumiwa chochote. Lakini vipimo tumeshalipia, tumeenda na tangu asubuhi tupo hapa. Kwanza msongamano unaanza kwenye mapokezi. Mapokezi kuna wajawazito, mapokezi kuna watoto, na wakati mjamzito anatakiwa apokelewe pale, aende nani ndo aende wapi kule. Kwa nini hauweki mchanganuo wakati mapokezi ya wajawazito wangekuwa mbali na wagonjwa?
Bahati.
Maana kuna mgonjwa mwingine anakuja na hali mbaya. Kuna mama mmoja alikuja na hali mbaya mpaka mgonjwa akapona mwenyewe bila dawa.
Bahati anaitwa.
Hiyo nilishaitolea ufafanuzi. Hiyo nayoongea. Kuna changamoto, subiri.
Bahati anaitwa hivyo. Nipo.
Kuna changamoto ya uchache wa watumishi.
Namuita toka ule pasi.
Mimi mbunge wenu nimemfuata Mheshimiwa Rais kumwambia tuna changamoto ya watumishi wa afya. Tetea watumishi 60. Kati ya watumishi 60, watumishi 58 wamesharipoti. Na tumekubaliana na DMO. Sawa? Kwamba watumishi hao kuanzia tarehe 1 wataanza kupangiwa maeneo yao ya kazi. Kazi walisharipoti. Sawa? Mtumishi akisharipoti kwenye kazini anapata siku 14 zile za kujiandaa kwa ajili ya kuja kuanza kazi. Kwa hiyo kaonekanika kuanzia tarehe 1 wote watakuwa wamefika. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 tunatarajia jengo letu la mama na mtoto litaanza kutoa huduma. Kwa hiyo mama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5 wote watakuwa kule jengo la mama na mtoto. Wengine watakuwa hapa. Tumeelewana? Hicho ndicho tulichokubaliana na nishatolea ufafanuzi na nimeshatolea maelekezo kwamba utaratibu utakuwa hivyo. Sawa? Sasa hivi tatizo lililotokea hapa, wanasema kuanzia asubuhi mpaka saa 6 mfumo ulikuwa haufanyi kazi. Kama mfumo ulikuwa haufanyi kazi, mfumo umekuja kufanya kazi kuanzia saa 6, ilitakiwa hapa iongezeke manpower. Madaktari badala ya kuwa mmoja walitakiwa kuwa watatu au wanne, ili hao wagonjwa waweze kupelekwa kwa haraka.
Kwa sababu hiki chumba cha dokta na kile kule kidogo. Huko angekuwepo na kule angekuwepo. Usingekaa foleni, madokta kwa wapi?
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimeelewa concern yenu kwamba mmekuja hapa toka asubuhi, lakini huduma zimekuwa kidogo za taratibu sana, lakini kutokana na mfumo dokta, si unaona mimi hapa sijaja kuangalia wagonjwa. Yaani sijaja kwa nini hali hii, sawa? Lakini niko nyumbani kule watu wananipigia simu kuna jambo hili. Sasa nalalaje? Mimi sasa hizi ni muda wangu wa kupumzika, unajua siruhusiwi kutembea zaidi ya saa 12. Sawa, lakini inapotokea crisis kama hii unafanyaje sasa? Kuna mtu kaja nyumbani dongo ananiuliza bana, taarifa za hospitali unazo? Namwambia sina. Unaona, ananiambia sasa twende ukajionee wewe mwenyewe. Na Jumatatu iliyopita nilikuwa hapa, si unakumbuka? Tumezunguka hapa pote na nini wakati wa ile ajali. Leo tena linatokea jambo kama hili. Sasa hili ni tatizo. Mfumo wa masaa 5 haufanyi kazi. Na nyinyi mnasema ndio bwana, mfumo haufanyi kazi, mfumo haufanyi kazi basi.
Hatujui,
Umeelewa? Sasa hawa ukiwaambia mfumo hawaelewi. Unaona? Haya, mfumo haujafanya kazi masaa 5, umekuja kuanza kufanya kazi mfumo saa 6. Tungeongeza manpower sasa. Anabaki daktari mmoja, ndugu zangu, mpaka saa hizi. Kuna mtu kaja saa 2 hapo.
sio mtu, watu tupo wengi, maana yake tupo wengi.
Sasa mimi mnanipa tabu, JMO. Mnanipa tabu mimi, mtu kanifuata nyumbani, bwana twende huku mimi ukanitibu. Sasa mimi natibu watu.
Tutibu mbunge. Wewe daktari wetu mbunge.
Ndo kaja.
Si utatutibu.
Huko tangu angekuja.
Sasa ninatibuje mimi watu usiku huu?
Utatutibu.
Ndio hivyo utaratibu. Si ushapiga simu washafika,
Eh.
Mnaniweka kwenye wakati mgumu DMO, this is not fair.
watatibu hao.
Daktari. Sasa saa hizi tena hatuna maelezo. Sawa, mimi ninachotaka ndugu zanguni, au iteni madaktari wenu wote waje hapa saizi, hawa watu wahudumiwe. Gharama zote hizo za kutibu hawa watu hapa mpaka wanaondoka. Mimi siondoke hapa mpaka waishe. Saa hizi hapa hakuna habari cha mfumo wala nini. Andikeni huko na nini na nini, hivyo vitu vyote nitalipia mimi. Vyote kwa sababu ndio mnavyotaka. Sasa mimi nifanyeje?
Ah.
Maki sasa inakuwa very difficult.
Ndio.
Itisha daktari mwingine akae huku, kama mwingine anakwenda kukaa wapi, punguzeni hao watu watano watano, kila daktari achukue watu wake akawasikilize huko na nini, tumalize hii hoja ndani ya saa 1 watu hapa wamekwisha. It's not fair. Mtu anakuja hapa kuanzia saa 2, sasa hivi ni saa 3 kasoro bado yuko hapa na mtoto na nini. Na wengine wanatoka mbali.
Wanangu hapo wanalala wakiamka na mpaka wanapanda joto hapa hapa, joto linawashuka hapa hapa wamejaa tu.
Wewe dokta, ulikuwa unajua hii hali?
Na wengine wanalala na njaa.
Unajua? Sasa mbona hujaniambia ndugu yangu kwamba kaka usilale huko huko kuna shida?
Maana asubuhi mtu
Yule mama kaja nyumbani kule katembea kwa miguu hapa.
unadamka kwako mapema, unaenda ukawahi huduma.
Mwenzangu ndo tupo hapa tangu saa 3.
Utokapo dawa unaandikiwa famasi.
Tupo hapa. Tumekaa mpaka saa hivi.
Tusikilizane basi wakina mama, mkiongea hivyo sasa hamtaeleweka. Mbunge huyu hapa anawasikiliza sasa, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, hatuwezi kuelewana.
Baada ya shida inakuja njaa. Unajua shida ikizidi anakuja njaa tu.
Hebu
Hamna shida,
sawa, hata kama daktari mwingine anakaa pale, hao watoto hao watoto hao si unawaangalia tu
Hao watoto hadharani hivyo. Lakini jamani, ndugu zangu, tunarudia vile vile,
Hiki hapa chumba cha dokta. Kaja dokta kabeba masabufa yake hapa tunacheka. DJ kachukua mziki kaondoka nao.
Haya,
huyu mpaka anasikia.
Dokta kaingia humo, katoka na
sasa mtoto anaumwa tangu saa ngapi?
tunazidi kurudia mama kusema tunaomba mtumie zahanati, kwa sababu watu wote mnakuja hospitali ya wilaya.
masabufa yake.